So nataka tujifunze neno la Mungu katika kitabu cha Matendo ya Mitume 17 kuanzia nitasoma mistari karibu mitatu ama miwili, nafikiri mistari tatu. Acts of the Apostles ni kitabu kinaitwa Matendo ya Mitume, na hii ndio kitabu katika New Testament ambayo ni cha kitabu cha historical books. Historical books ya kwamba imeandika historia ya kanisa, kanisa ilianza wapi, organization ya kanisa na vile makanisa ilikuwa inapandwa na kutengenezwa. Kitabu cha Matendo ya Mitume kimeeleza vizuri, na kama kimeandikwa na mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Paulo. Paulo ndiye aliyeandika kitabu hiki na ambaye alikuwa anaitwa Saul na ambaye alikuwa anatajwa kuwa muuaji aliyetesa kanisa. So alipookoka akapata nafasi ya kuandika kitabu hiki cha Matendo ya Mitume, akaeleza vizuri jinsi alitembea akifanya kazi ya kanisa. Praise God. So tunasoma kitabu cha Matendo ya Mitume, na hii ni topic ambayo nimetengeneza, nikipata nafasi nitaifundisha kwa undani, lakini nataka nikufundishe kitabu hiki tu kwa ufupi. Praise God. Then I want to talk about true worship, ibada inayokubalika. You see, ndani ya nyumba ya Mungu unaweza kuja katika kanisa ufikia kwamba ibada yako inakubalika, kumbe ibada yako haikubaliki. Unaweza kuwa ndani ya kanisa ufikia kwamba unaabudu kitu ambacho kinafaa. Ajabu ni kwamba unaabudu kitu ambacho huenda ugundua kwamba unaabudu vitu ambavyo viko. You may be the house of God ukihubiri, ukiomba ufikia kwamba unaomba Mungu aliye wa kweli, lakini ajabu ni kwamba vitu ambavyo unaomba si Mungu anayestahili. Maana kuna watu ndani ya nyumba ya Mungu leo hiyo ataomba ndani ya nyumba ya Mungu, atashiriki vizuri ndani ya nyumba ya Mungu. Anapoenda nyumbani, kuna vitu ambavyo bado ameviwekea maanani, lazima akuse ama ashiriki katika hizo vitu, ndipo aamini kwamba chochote ambacho anataka hakika anaweza pokea. Lakini nataka nikwambie, watu kama hawa wana hasara, wanaabudu vitu wasivyovijua, na Mungu wetu huwa hasaidii kazi, anafanya kazi tu jinsi anavyotaka na jinsi tunavyomwabudu na kuelekeza mioyo yetu juu yake. So from long time ago, God has never been assisted in working for us. And now there is nothing. Today you can stand up and say that nataka hakika hiki kitu kitendeke, ndipo Mungu naye anitendee. Watu wengi wanasema kwamba Mungu anasaidia mwenye anajisaidia, lakini huo msemo it does not apply, maana our God is all powerful God, anafanya kila kitu pasipo kusaidiwa na mtu. Paulo alitembea katika mji wa Athens akifanya kazi ya Mungu, na Paulo akakutana na watu wengi na akafanya tathmini yake, akaangalia mazingira, maisha na mienendo ya watu jinsi walivyokuwa wanafanya vitu zao. Leo hii unaweza chukua nafasi uende tu kwa kijiji uone kwamba nataka kwenda kwa kijiji fulani nyumbani, alafu utembee katika hiyo kijiji kama missionary, uangalie ujue kijiji cha kina Luko Emmanuel watu hufanya nini. Uende kwa kijiji cha kina dada huyu ujiulize wanafanya nini. Praise God. Alafu uelewe maisha ya watu. Wakati mmoja nilikuwa shule, nilitembelea kuna mahali kazi yangu ameolewa, nikaenda pale pia nikajaribu kuangalia maisha ya watu wale jinsi wanavyoishi. Watu wale, jambo la kwanza ni kanisa ambayo hawaamini katika matibabu, so hawaendi kwa hospitali watu hao wanapogonjeka. Point number two, wanaamini ya kwamba unapokunywa maji moto, maji moto huchoma vitu kwa mwili. So watu wale, Bwana asifiwe, huwa hawakunywi maji baridi. Unakuta kila wakati wanakunywa maji moto, wanakunywa maji moto, maana wana imani ya kwamba tunapokunywa maji yale ati yanachoma viini katika mwili. So nilijaribu kufuatia hiyo science, sikupata ukweli wake. Bwana asifiwe. Wewe unaweza toa maji moto kwa meka alafu kunywa. Bwana asifiwe.
Lakini wale, hiyo ndiyo imani yao ya kwamba tunakunywa maji moto, alafu maji moto inachoma viini katika miili zetu. So Paulo akatembea katika mji wa Eden, pia akaangalia sana sana, alikuwa mtu wa Mungu, akataka kujua watu hawa wanaabudu katika njia gani. Bwana asifiwe. Ndugu, na Biblia ya Kiswahili yako ni ya Kiswahili. Praise God.
Amen.
Watu ni wasomi katika kanisa. Bwana asifiwe. So let us now turn to our book, the book of Acts, chapter 17, verse 23. The Bible says, For as I passed by and beheld your devotions, I found in an altar with this inscription, to the unknown God, whom therefore ye ignorantly worship, him declare I unto you. Praise God.
Amen.
Paulo alitembea katika mji wa Eden, na akalipotembea katika mji wa Eden akapata pango. Pango limeandika vizuri chini, tumeandika Gospel Believers, na wale watu nao walikuwa wameweka pango lao vizuri na limeandikwa to the unknown God. So watu hawa waliabudu Mungu wasiomjua. So Paulo akawa anashangaa, akanashangaa hii watu, anauliza kwa nini watu hawa wanaabudu Mungu wasiomjua. Bwana asifiwe. Ndivyo naambia kwamba ninafundisha kuhusu true worship, ibada inayokubalika. So watu hawa walienda mbele ya pango, wakaenda mbele ya sehemu zao za ibada, wakaenda kuabudu chini ya pango ambayo limeandikwa to the unknown God, yaani Mungu asiyejulikana, Mungu ambao wao wenyewe hawakumjua. Na kama haumjui Mungu, utaabudu aje Mungu ambaye haujui? Praise God. Na watu walikuwa watu ambao walikuwa watu wa utini, walikuwa watu ambao wameshikilia dini sana, wakajifanya kwamba tunajua dini, wakajua kwamba tunajua Mungu ni nani, wakajua kwamba hakika ibada yetu ndio inayokubalika. Lakini walikuwa watu ambao walikuwa wanaabudu vinyago, watu ambao wanaabudu idols, ambao wanaabudu vitu ambavyo hakika ni mifano tu ya Mungu. So wakaandika kwamba this one is now to the unknown God. Praise God. True worship inaanza kwanza na kumjua Mungu. If you don't know God, then you cannot worship God in truth and spirit. So watu hawa kama hawakumjua Mungu, they are worshiping what they don't know. Then what God was these people trying to worship? That's why I'm telling you today, if you want your worship to go through, first of all realize whom you are worshiping. Tambua kwanza Mungu wa kweli. Tambua kwanza Mungu unayemwabudu. Mjue Mungu kwanza, mfahamu, ndipo uende mbele zake uanze kumwabudu. So the heathens worship what they did not know. Na wewe je, leo hii unamwabudu Mungu unayejua? Unaabudu Mungu unayefahamu? Unaabudu Mungu unayemwelewa? Ama wewe ni kama watu wale wa Eden ambao walienda tu mbele za Mungu, wanaambia Mungu, wanaabudu Mungu, lakini ukiuliza ni Mungu gani? Ni Jehovah Wanyonyi, hawajui ni Mungu gani, ni Mungu aina gani, hawaelewi ni Mungu gani, ingawa walikuwa ndani ya nyumba wakisema kwamba tunaabudu Mungu. So ibada yako kamilika, dada yangu, ndugu yangu, kwanza tambua Mungu unayemwabudu. Don't just worship anything. Don't just worship any object. Don't just go before the Lord without recognizing the true God whom you are worshiping. Hallelujah. Sasa Paulo anaambia watu ya kwamba mnaniona katika tembea tembea zangu, nyinyi ni watu ambao mliabudu vitu ambavyo hamvielewi. Ukienda kule nyuma 22, Paulo anasema kwamba then Paul stood in the midst of Mash Hill and said, "Ye men of Athens, I perceive that in all things ye are too superstitious."
Bwana asifiwe. Ya kwamba naliona nyinyi watu wendeni katika mambo yote, nyinyi ni watu ambao mna udini ndani mwenu. Nyinyi ni watu ambao mmeshikilia vitu vingine vya utini ndani mwenu. So watu hawa wakawa wameshikilia utini ndani mwao, wakawa wameshikilia mambo yao ndani mwao, mambo ambayo imani yao tofauti, ya kwamba hawawezi kutingizwa na imani yoyote isipokuwa imani tu ya kweli. Hiyo unasikia watu wengi siku hizi anakuambia kwamba hii ni yetu, yaani ameokoka lakini hii yetu bado iko. Bwana asifiwe. Yaani tunaelewa tukulanga ta. Bwana asifiwe. Chura kwa bwana. Yaani umuntu yauka lakini kumuyanga shiro shiro. Na bwana tunaelewa. Bwana asifiwe. Yaani mtu ameokoka lakini bado angali ametia kwa tamaduni zao, angali bado mtu wa dini, angali bado superstitious katika mambo yake. Lakini katika mambo ya Mungu yeye ndiye anayeimba, yeye ndiye anayefanya ya mambo mengi, lakini rudi nyuma utakuta kwamba mtu huyu angali katika mambo yake ya ulimwengu, ijapokuwa anasema kwamba ameokoka. Paulo anakuta watu wale wakawa wameshika dini, watu wale wakawa wanaenenda katika mitindo yao, wameshikilia imani zao, wanafanya vitu vyao. Praise God. Ndio wakati mmoja kuna ndugu katika hii kanisa aliambia kwamba pastor, anataka nikae ati nitengeneze topic kuhusu traditions, tukae tufundishane na wewe, na ndugu katika hii kanisa. Yaani anataka tufike mahali tukubaliane na yeye ya kwamba unaweza okoka lakini bado ukae katika tamaduni na uitwe mchungaji, uitwe fulani ama mtu fulani katika kanisa. So that is what this brother was trying to do. I told him, my friend, hiyo mimi siwezi kubaliana na hiyo. Wewe enda tu ujifunze, alafu Mungu akusaidie. Praise God. So yeye abudu kitu ambacho unajua. 24 anasema, God that made the world and all things therein, seeing that he is Lord over heaven and the earth, dwelleth not in temples made with the hands. So Mungu, Paulo anafundisha watu ya kwamba Mungu aliyeumba nchi na dunia, Mungu huyo hakai katika madhehebu zilizotengenezwa na mikono ya wanadamu. Maana maandiko yanasema kwamba wewe ndiyo hekalu la Mungu. So watu wale pia walikuwa na sehemu zao za ibada, wakawa na majengo yao ya ibada, wakawa na shrine zao za ibada. So wakaona kwamba hapa ndipo mahali ambapo tunafaa kuabudu na Mungu wetu anapatikana katika maeneo haya. Praise God. What am I trying to tell you? You can write a gospel believers fellowship na ukuta kwamba katika hili kanisa mnafanya vituko ambavyo haviendani na matakwa ya Mungu. So pango lile halisaidii chochote. Bwana asifiwe. Ndio Bwana anasema kwamba Mungu hakai katika majengo yaliyotengenezwa na wanadamu. Mungu anakaa katika mioyo zetu, anafanya kazi ndani ya maisha yetu, anafanya kazi ndani ya akili zetu. So usifikirie kwamba lazima ufike katika hii kanisa labda ndo Mungu ajibu maombi yako. You can just pray hata kama uko nyumbani, na Mungu anaweza fanya kazi katika maisha yako. So Mungu hapatikani at a particular place or a temple ambalo limeundwa na mikono ya wanadamu. Maana leo ukisikia taarifa utakuta kwamba katika makanisa kuna waizi, katika makanisa kuna washerati, katika makanisa kuna wakora, ndani ya nyumba ya Mungu kuna mauaji, ndani ya nyumba ya Mungu kuna watu ambao wanafanya vitu vya ajabu ajabu. Proving to it that what Paul is writing, that God is not a guarantee ya kwamba anaishi katika nyumba ambayo imetengenezwa na wanadamu. Bwana asifiwe. Wewe unatoka unajua pale panatoka Habondi, sio? Habondi ni karibu na kwetu kule. Wakati tulikuwa nyumbani juzi, ndugu mmoja alikuja akanipatia habari. Kanisa lilijengwa jinsi tunavyojenga hili kanisa. Unatoa pesa, tunanunua kiti.
Unatoa pesa tunanunua mabati, unatoa pesa tunanunua speaker ama chochote kwa kanisa. Lakini kule Habondi kwetu kule kanisa watu walishikana wakalijenga, wengine wakaleta mabati, wengine wakanunua vyombo na wengine wakanunua sijui nini. Kumbe kule kila mtu alikuwa anashika chenye amenunua. Bwana asifiwe. So kama mtu amenunua speaker alijua tu hii speaker ni pesa yangu. So mtu kama alinunua mabati alijua tu hii mabati ni mabati yangu. So kama ni keyboard alijua tu hii keyboard ni pesa zangu. Sasa ajabu ni kwamba watu hawa walifika mahali, Mr. Emmanuel, wakakosana kwa kanisa. So walipokosana kwa kanisa, ikawa siku ya Jumapili, haikuwa siku ya ibada. Kila mtu alikuja na malengo yake. Wakubeba spika alikuja akijua spika ni yangu, alibeba spika. Wakubeba keyboard alikuja akijua keyboard yangu, akabeba keyboard. Na pia nasikia wengine pia wakapanda juu wenye kuleta mabati, wakang'oa mabati wakaenda ndani. So kanisa ikawa hakuna kule Kaboti. Bwana asifiwe. So unakuta Mungu, ndipo Paulo anasema kwamba Mungu hakai katika majengo yaliyotengenezwa na wanadamu. So wanadamu walitengeneza ile jengo nyumbani, wakafika mahali yalipotokea sokomoko, then wakaharibu ile jengo pale. So Mungu alikuwa wapi? So bachinga buli chintu. Wama bantu kuchinga kuuza scrap, alienda kuuza scrap. Waspika alienda nyumbani, sio alienda kusikiza nyumbani kwake. I don't understand. Na wakabeba vila vitu mpaka viti na wakang'oa kila kitu. Kanisa ikabaki ni ukuta peke yake. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu hakai katika majengo yaliyotengenezwa na wanadamu, maana wanadamu wamebeba vitu mbalimbali katika roho zao. Bwana asifiwe. Wacha niombe usikuja hapo ubebe vitu zetu. Bwana asifiwe. Usije ukaona nunua na kuangalia hiyo mimi nanunua, ndugu Emmanuel anakuja aseme hii keyboard mimi nimehangaika sana, wacha nikuje nibebe niende nayo nyumbani. Mwingine anakuja ng'ang'ane na hii madhabahu aende nayo. Bwana asifiwe. Au mwingine anakuja achukue speaker na chochote. Bwana asifiwe. So wale walibeba wakaenda namna hivyo. Then my last verse ni 25 nasema, neither is worshipped with men's hands as though he needed anything, seeing he giveth to all life and breath and all things. So pia Mungu, Paulo anawaambia wale watu ya kwamba Mungu haabudiwi na mikono kana kwamba anahitaji kitu chochote kutoka kwa mwanadamu. So aliyebeba mabati akapeleka kwa kanisa akafika kwamba Mungu anahitaji mabati, alikuwa out of order. Bwana Yesu asifiwe. Maana hii vitu yote ni vitu ya Mungu. Hii keyboard iko hapa, mtu akifika kwamba mimi ndo nilinunua, unajidanganya. Bwana asifiwe. Mungu hahitaji chochote kutoka kwako, maana Mungu ndiye anayepeana uzima, ndiye anayepeana pumzi, jinsi Paulo alivyofundisha wale watu. So usipokuwa na pumzi utapataje nguvu ya kununua hii kitu? Usipokuwa na uzima utapata namna gani nguvu ya kununua vitu vya kuleta kanisani? First of all, appreciate the power of God na kazi ambayo Mungu anaifanya. Praise God. So kabla hujabeba vitu kwa kanisa, jifikirie nani aliyekupa nguvu ya kutafuta hizo vitu? Nani aliyekupa uzima ukatafuta hizi vitu? Paulo anasema kwamba Mungu si kwamba anahitaji vitu kutoka kwetu. In fact, sisi tunahitaji sana kutoka kwa Mungu. Praise God. Sasa unafikiria Mungu anahitaji kutoka kwako? Mungu anahitaji tu muombe peke yake. Maana huwezi beba gari upelekee Mungu ati Mungu anahitaji gari. Huwezi beba milioni 1 useme nimetoa sana, vile watu wanatoa na kutangaza hapa tumetoa milioni 2, milioni 3. Maandiko yanasema fedha na dhahabu ni mali ya Mungu. Cha pili, we only give out of what God has given us. So you cannot outgive God. Huwezi peana zaidi ya ile Mungu aliyo nayo. Haleluya.
Ama unafikiria kwamba unatoa nyingi sana? Hata ukitoa 1,000 katika hii kanisa, si kwamba umetoa sana. Mungu ako na zaidi ya hiyo. Toa 100,000, 30,000, si kwamba umetoa sana, maana Mungu ana zaidi ya ile ambayo tunatoa. So usitoe ukifikiria kwamba sasa niko mahali hapa, vile Paulo anavyosema kwamba uabudu Mungu na kazi ya mikono yako, ufikiria kwamba Mungu anahitaji sana. Mungu anahitaji shukurani, uende mbele zake ukamshukuru kila wakati. Praise God. Unaona watu wengi siku hizi wanaenda wanatoa vitu kwa makanisa na inatangazwa ametoa milioni 1, ametoa milioni 2. Wakati wa rais wa zamani ambaye alikuwa Daniel Arap Moi, ilikuwa lazima itangazwe Jumapili Moi alishiriki katika kanisa la Moi Kapra, na pia ametoa zaka pesa fulani. Bwana asifiwe. So Mungu wetu hafanyi kazi katika hiyo style. Si kwamba Mungu wetu anahitaji kitu chochote kutoka kwetu, ni sisi tunahitaji kutoka kwa Mungu. Yaani sisi tunafaa kwenda mbele za Mungu na tuache Mungu afanye kazi yake katika maisha yetu. Leo kuna watu wangapi wako na pesa lakini uzima hawana? Yesterday nilikuwa Aga Khan Hospital. Bwana asifiwe. Nikiwa Aga Khan Hospital nilikuwa nimeketi, mara naenda kuona daktari mwingine kuchukua makaratasi, nilitumwa kule kuchukua vitu vingine. So nikawa nimeketi, nikakuta mama ameletwa kwa hospitali Muhindi, na anapoletwa hospitali amebebewa mtungi ya oxygen, ametolewa kwa gari, ameingizwa hospitali, ana mtungi ya oxygen. Wewe umelipa nini Mungu usibebe mtungi leo? Bwana asifiwe. Wewe umelipa nini Mungu haujaenda Aga Khan? Ungali katika kijiji cha Mukuru kwa Njenga, mahali ambapo kuna kinyesi, kuna takataka za kila aina, lakini unakohoa tu vile ndugu anakohoa na unapona. Hata uende Aga Khan. Bwana Yesu asifiwe. What is it that you have given God that is so special ambayo watu wale hawezi peana Mungu? Naona Paulo anasema kwamba Mungu amekupa uzima wa bure, amekupa pumzi ya bure. Pia Mungu huyu ametoa mwana wake wa kipekee Yesu Kristo kufa kwa ajili yako. So wewe ni zaidi ya wale ambao wako hospitalini. Ni kitu gani ambacho umepeana Mungu amepokea katika mikono yako? Ndio wewe useme ya kwamba nimepeana zaidi kwa Mungu, nina haki ya kuishi. Praise God. So Mungu wetu ndiye anayefanya kila kazi. Na mara nyingi unajua nyinyi mnakaanga hapa, lakini ukitembea kule nje unaona vile hali ilivyo. Mimi wiki haishangi kabla sijaenda Aga Khan Hospital kikazi. I can go to Aga Khan Hospital, saa ingine naendanga MP Shah. Na ukienda pale utafika tu kwa mlango alafu uone tu jam, traffic jam yenyewe kwa mlango. Yaani gari watu magari imesimama kama kutoka hapa mpaka wapi wapi. Na hii magari yote imebeba wagonjwa wanapelekwa. Praise God. Wewe sijui Mungu anakupenda namna gani. Mungu anakupenda katika njia ya ajabu. Ndio unaona mimi saa nyingine wakati nimegonjeka mara nyingi nilifika mahali I told my wife, sasa nimeamua wacha ikue ikue. Sikuli dawa yoyote. Bwana asifiwe. Wacha Mungu afanye kazi zake. Maana kama nimekula sioni tofauti, nimetumia pesa mingi sioni tofauti, what should I do? Let now God do his work. And I told my wife, now from today I have refused taking any medication. Let me just depend on the Lord and wait for God to do his job. Bwana asifiwe. Na unajua dada, tangu niambie my wife, tangu niende kuchukua hiyo tablet moja, nimekaa miezi kadhaa sikulangi dawa. Hii mguu imekuwa ikiuma tena tena. Naamka tu natembea. Aniuliza unatembeaje? Na mimi tu napambana leo. Simesikia hapa nikimwambia napambana leo. Bwana asifiwe. Nimekuwa na hiyo hali, ninakojeka lakini sikuli, natembea tu, naabudu Mungu. Naambia Mungu fanya kazi yako. Maana mwanadamu kama nimejaribu na sioni kitu. What should I do? God is faithful, he can give me life. God is faithful, he can turn everything. Praise God. Nataka tusimame.
Pole, nimeenda sana.